Katika maisha yetu ya kila siku na ya kawaida ambayo tunayaishi, hakuna kitu ambacho kinaumiza lakini kina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu na kwa maisha yake kwa ujumla kama moyo. Moyo wa mwanadamu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi sana katika mwili wa mwanadamu na hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza akapinga hicho. Unaweza ukafanya vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukahisi visiwe na msaada kwako, ama kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukapuuzia kwa namna moja ama nyingine, lakini si moyo wa mwanadamu. Moyo unabeba hisia na kila mmoja anaweza akawa na kile anachokihisi kutokana na namna ambavyo moyo wake unamtuma. Imani, ushabiki, dini, siasa ni vitu vyote ambavyo vinabebwa kwa hisia za moyo na huwa vinatumia nguvu kubwa sana kueleweka kama mtu hatokuwa makini kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi vimewaumiza na vimehamisha hisia zao ni juu ya ujumbe wa Harmonize ambao ameuandika jioni ya leo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa mioyo ya watu wengi sana, vimeumiza mioyo ya watu wengi sana, na ukizingatia watu wengi wanamtazama. Unajua, katika maisha ya kawaida binadamu wengi huwa tunakuwa na matarajio, tunakuwa na matamanio, lakini hisia, moyo wakati mwingine vinakuwa na nguvu kuliko hata matarajio yetu. Hebu jiulize, kuna siku ulitamani labda uwe na nyumba, uwe na nini, lakini uhalisia ukakubana. Hisia za moyo, let's say labda katika maamuzi ya kawaida unalazimika kutembelea gari ya aina fulani, lakini mapenzi ya moyo wako yako katika gari jingine. Hivyo unaweza ukalazimika kubadilisha mahitaji kutokana na ukweli kwamba moyo umehitaji. Ndicho kilichomkuta Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki zake wengi walikuwa wanatarajia ni furaha katika wiki hii. Tukumbuke kwamba mapema kabisa kabla game ya jana ambayo Yanga na Young Africans wametolewa katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, kabla ya mchezo Harmonize aliandika kwamba if Yanga, aliwataja hapa Young Soccer Sports Club, na akasema win tomorrow I'm dropping track list of my new album, na akasema and the day that I'm dropping that album, let's go Yanga will be my happiest day ever, akimaanisha kwamba ikiwa Yanga watashinda, nitaachia kesho nitaachia listi ya nyimbo zinazopatikana kwenye album, lakini pia nitawaambia ni siku gani album yangu nitaiachia. Akasema tuende sambamba, tuende pamoja, inaweza ikawa ni siku kubwa sana. Lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa kwa upande wao, na baadaye ndipo akaja kuandika ujumbe ambao uligusa hisia za wengi sana, na hapa tuseme wengine waliumia kabisa kutokana na kwamba ukweli walitarajia kitu kikubwa na walitarajia mambo kadha wa kadha kutoka kwa Harmonize. Aliandika hivi: what a sad night, no album track list. Mkiwa mnacheka mwe mnakumbuka hasira zetu tunamalizia wapi. Msijisahau na msijisahaulishe, daima mbele nyuma mwiko, haikuwa riziki yetu wananchi. Akaandika hivyo akimaanisha dhahiri kwamba mara baada ya The Young Africans kufungwa, basi kunawezekana kusiwe na hiyo track list ambayo wao walikuwa wanatarajia, mashabiki zake na watu tofauti tofauti walikuwa wakitarajia kutoka kwa Harmonize, kitu ambacho kimewaumiza wengi sana. Lakini hili ni jambo moja, lakini kubwa zaidi ni maumivu yake yeye mwenyewe binafsi. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni shabiki wa The Young African muda mrefu, na ndio maana hata katika matamasha yao amewahi kutumbuiza na anatumbuiza kwa moyo sana, mbali na kwamba huwa analipwa, lakini pia ni sehemu ya furaha kwa sababu yeye pia ni mwananchi. Lakini kwa bahati mbaya jana hakukuwa na faida hiyo kwa mashabiki na wapenda muziki, kwamba kujua ni siku gani ataachia album yake, ama ni tracklist, ni album itakuwa na nyimbo ngapi, nyimbo zinaitwaje. Hatukubahatika kufahamishwa hata kidogo. Na hii inakuja kutupa Ile tunasema katupa mkono wa moja kwa moja kuamini kwamba Harmonize kwa sasa album yake iko tayari na imeshakamilika kwa 100%, kwa sababu kama kweli Yanga wangeshinda jana, ina maana alikuwa na nafasi kabisa ya kuweka wazi kwamba tayari album imekamilika na atakachokifanya ni kuitangaza tarehe ambayo albamu hiyo itatoka, kitu ambacho kiuhalisia mashabiki zake wengi sana walikuwa wanakitarajia. Na siku chache mara baada ya Cheed na Killy kuondoka, aliandika kwamba anatarajia kuachia album siku yoyote, na baadaye akaja akamwambia Ibra, tumebaki peke yetu, ni ngoma juu ya ngoma. Hii ikaja kuleta tafsiri mbaya, watu wengine wakawa wanaamini kwamba huenda hata Anjella basi anaweza kawa hayupo Konde Gang. Kwa nini anasema tumebaki peke yetu? Lakini ni wazi kwamba familia ya Konde Music Worldwide, wale ambao walianza na familia tangu mwanzo kabisa, huwezi ukamtoa Anjella, kwa sababu Harmonize msanii wake wa kwanza kumsainisha alikuwa ni Ibra, lakini aliyefuatia baada ya hapo akawa ni Anjella. Kwa hawa ni pale Konde Gang ni nyumbani, ni watoto wa nyumbani kabisa, ni wale ambao wanasema hata kama baba atakosea basi hawako tayari kuachana na baba kabisa, kwa sababu ni miongoni mwa watoto ambao wamekuwa loyal na wenye upendo mkubwa na familia husika. Poleni sana Young Africans, pole Harmonize, lakini mashabiki zako mtaani wanakusubiri na wanachokisubiria zaidi ni album. Nikukumbushe tu ndugu mpenzi mtazamaji kwamba hii haitakuwa album ya kwanza ama ya pili ya Harmonize, itakuwa ni album yake ya tatu kama ataiachia. Ukilinganisha ama ukianza na ile Afro East ya 2019 2020 ambayo ilifanya vizuri sana. Afro East ilikuwa ni moja kati ya album kubwa kali, na ndio maana mpaka anakuja na tamasha kubwa la Afro East Carnival. Uzinduzi wake ulikuwa mkubwa, watu wengi walijitoa na alifanya mambo makubwa sana katika uzinduzi wa album yake ile. Bonge la album yangu pendwa na bora mpaka sasa. Lakini mwaka 2021 akaja akaachia albamu ya pili ambayo hii pia ilikuwa na promo, lakini bahati mbaya aliiachia akiwa nje ya nchi. Aliachia albamu hii akiwa Marekani ambako alienda kwa ajili ya show, na mara baada ya kuachia hiyo album kwa hakukuwa na uzinduzi wowote mwingine wa kipekee ama wa kiutofauti ambao alitarajia ama wengi walitarajia kuona wakishuhudia ile unajua kuna ile kwa mara ya kwanza ukiimba, kwa tayari walikuwa wameshakuwa na nyimbo zao, kwa ikawa kama ni kuja ku ibless tu hiyo album yake. So hii album atakayoiachia mwaka huu itakuwa ni album yake ya tatu, akiendeleza mapambano, lakini pia ikiwa ni sehemu yake kubwa kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine anatarajia kutimiza ndoto zake. Hongera Harmonize, pole kwa kufungwa bwana. Maisha ni haya haya, usiwakatili mashabiki kwa sababu una mashabiki wengine ambao ni wa Simba. Hatua TV with you everywhere.